Ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa ndugu Stephen Masato Wasira amepita na kuzungumza na wananchi wa Magu katika viwanja vya Mwanankanda vilivyoko katika kata ya Magu mjini wilayani Magu mkoani Mwanza. Makamu mwenyekiti Masato Wasira amewasalimia wananchi wa Magu na kuwaeleza kwamba Chama cha Mapinduzi ndio chama kinachobeba maono ya nchi hii. Aidha, amewakumbusha wananchi ya kwamba kuendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi na kwamba ni chama chenye ubora.
CCM oye! Hebu nyosha mkono tuchangamke tuangalie. Tuntume nani? Bamayo na baba mlimhola. Kwaya. Mlishiza. Unene na limhola. Sasa ndugu wananchi, kwanza nawashukuru sana kwa niaba ya wenzangu tuliosafiri nao kwa mapokezi mazuri sana hapa Magu. Chama chetu kina historia kubwa. Juzi tumesherehekea miaka 40 na ngapi? Lakini kabla ya kusherehekea miaka 48 ile iliyoanzia mwaka 77, huko nyuma tulikuwa na vyama. Tulikuwa na vyama vya TANU hapa bara, tulikuwa na chama cha Afro Shirazi kule visiwani. Hivi vyama vina historia ya kutuletea uhuru, na kule Zanzibar kuna historia ya kufanya mapinduzi baada ya dhuluma kushindikana. Kwa hiyo sisi CCM ni wabebaji wa maono na wabebaji wa mikoba ya TANU na Afro Shirazi, ni wabebaji wa historia ya nchi yetu. Sisi huwezi kutulinganisha na vyama vipya vipya hivi. Hivi ni vyama vichache na mnaviona vinavyohangaika. Kimoja kimetukanana mpaka kimegawana fito. Sisi sio saizi ya hivyo vyama hata kidogo, ila historia imetuweka pamoja navyo. Lakini sisi ni chama chenye historia na tuna ajenda ya muda mrefu, na ajenda yetu kubwa tuliyoirithi kutoka TANU ni ajenda ya kuleta mabadiliko na kusaidia maisha ya watu, kwa sababu uhuru tulioudai tulidai ili tulete mabadiliko katika maisha ya watu. Tulipojitawala tulikuwa milioni 8, na kati ya hao walikuwa asilimia 85 hawajui kusoma. Leo ukitafuta watu ambao hawajui kusoma hapa Magu, labda wewe utafute wa dawa. Majority wanajua kufanya nini? Kusoma na kuandika. Ndio hiyo ndio hali halisi. Kwa hiyo mtu anayesimama Magu atuambia hatujafanya kitu, mimi namuombea msamaha, maana hajui anachosema, hajui kitu, hajui hali ilivyokuwa, hajui tulijitawala tuna injinia wangapi baada ya kutawaliwa miaka 70. Hajui kwamba tulikuwa na Wahindi 12 ndio madaktari na walikuwa wanatibu pale Upanga, kwa sababu ndio Wahindi walikuwa wanaishi pale. Sisi huku ukiwauliza wazee wa umri wangu, hakuna mama alikuwa na kliniki, hapakuwa na kliniki, hapakuwa na hospitali. Kwa hiyo akipata mimba hakuna pa kupimwa, mimba anailea mwenyewe, alafu anaenda anazaa kama anavyozaa ng'ombe, na watoto wanaozaliwa wanakuwa sawasawa na ndama, hawana afya. Ndio maana hata idadi ya watu miaka 70 ya ukoloni walikuwa milioni 8, maana walikuwa wanakufa sana watoto. Leo miaka 60 sisi tumeongeza kila mwaka watu milioni 1 Tanzania, na afya ndiyo imetusaidia kufika hapo. Watoto wanaokufa sasa wamepungua sana, na wakina mama wanaokufa kutokana na uzazi sasa ni 100 katika laki, na walikuwa 500 katika laki. Hapo vipi? Kazi inaendelea iendelee? Kazi inaendelea. Ndio maana nawaambia kazi inayofanywa na Rais Samia ni kuendeleza kazi ambayo ilikwisha anzwa na Afro Shirazi na TANU, na ikaendelezwa na Mwalimu, ikaendelezwa na Mwinyi, ikaendelezwa na Mkapa, ikaendelezwa na Jakaya, ikaendelezwa na nani? Na Magufuli. Kwa hiyo kazi yetu ni kuendeleza kila kilichoanzwa tangu huru. Tunajenga kama unavyojenga nyumba. Ukishamaliza msingi unajenga matofali juu ya msingi ulioukuta, haubomoi msingi. Ndio maana umemsikia ndugu yangu Kiswaga anasema hela iliyoingia Magu Wanasema nini? Matabarwa, yani hayahesabiki. Ndio hiyo. Na hiyo yote ni kwa sababu tuna kazi ya kufanya ya kuboresha maisha. Tuna mambo matano tunayotaka kufanya kuboresha maisha yetu. Tunataka Watanzania wawe na chakula cha kutosha, na kwa hiyo tunawekeza katika umwagiliaji ili hata tabia nchi inapokuwa mbaya tuwe na hakika ya kupata nini? Chakula cha kutosha. Tunataka wananchi wajenge nyumba kadri uchumi wao unavyofanya, unavyoboreka. Tunawapa umeme wa Tanzania. Ikifika mwaka 30 Tanzania itakuwa nchi ya kwanza katika Afrika kuwapa umeme watu wake wote. Yaani sisi hatutaki wananchi wabaki wananung'unika na matatizo ambayo yanaweza kumalizwa. Vikao vyetu lazima vizungumze mambo yao ya wananchi. Lazima tuzungumze mambo ya wakulima. Lazima tuzungumze mambo ya kina mama, tuzungumze mambo ya vijana, tuzungumze mambo ya wafugaji, tuzungumze mambo ya wavuvi, tuzungumze mambo ya mamalishe, machinga. Kazi yetu ni kuunganisha matatizo ya wananchi yafike kwa dola na kuiamrisha dola itekeleze wajibu wake katika kujibu hoja za watu hao. Chama chetu chini ya Smart kiache kuzungumza majungu. Unazungumza tu Smart alilala wapi? Hata akilala kwenye shimo, hiyo ni kazi ya sisi. Hiyo sio kazi yetu. Na sisi tunataka kushughulika na raha na furaha ya nani? Ya wananchi, kwamba wakiwa na matatizo kimbilio lao ni Chama cha Mapinduzi. Hapo sawa. La pili, tumefanya mkutano mkuu maalum Dodoma. Tumefanya mambo makubwa matatu. Moja, tulichagua makamu wa mwenyekiti na makamu mwenyewe akawa mimi. Hilo nalo ni jambo kubwa, sio dogo. Ni kama hivi mnavyosema tutume nani, na CCM naye ikasema tutume nani, Wasira. Tunaelewana? Kwa hiyo hiyo ilikuwa ajenda yetu ya kwanza. Haikuwa ngumu sana, ilikuwa rahisi kwa sababu Mungu alimuelekeza mwenyekiti wetu la kufanya, na mimi nimshukuru Mungu pamoja na mwenyekiti. Baada ya kumaliza hiyo kazi, tukatazama ilani hii ambayo ndio Kiswaga ameieleza kwa nchi nzima. Hivi alivyoeleza Kiswaga hapa ndivyo ilivyo kwa Tanzania nzima.
Tutume nani? Angona tatoshije. Are salama. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wetu, ndugu yangu, kaka yangu Wasira, niungane na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na viongozi wa mkoa kwamba sisi tumeupokea kwa shangwe na furaha uteuzi wako. Ulukong'ana tuhu otulile haene gete. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, madiwani na mbunge ni chombo cha wananchi, chombo cha kuwasikiliza wananchi, chombo cha kubeba, chombo cha kuwasema. Anayeleta fedha za miradi ya maendeleo Mheshimiwa Rais naye ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Ametupatia bilioni 143.9 kwa ajili ya miradi yetu ya wilaya Magu. Itoshe kusema miundombinu kama barabara tumepata bilioni 78. Wewe ni mashahidi. Pale kwenye daraja letu la Simiyu tuna bilioni 48. Olokekabo tukabochaka mabegi ka milioni ikanakana kana mabegi 480 bizi na Magu. Ukienda pale Sukuma bilioni 9.3. Nayo kama ni mabegi 93 ya 100 yamekuja Magu. Mheshimiwa Rais ametupatia fedha kwa ajili ya afya bilioni 32. Tumejenga vituo vya afya vipya kule Shishani, tumeboresha Kabila, tunajenga Ngaya, tunaelekea pale Nyanguge tayari tunaendelea na kule Kisesa, na vile vilivyokamilika ameleta vifaa vyote mpaka.
Lakini ametupa fedha bilioni 32 kwa ajili ya shule za msingi na sekondari. Shule hizo ni za mfano. Hizo shule zamani tulikuwa tunaziona kwenye runinga Ujerumani, Uingereza, Marekani. Leo tunaziona Magu hapa, zina vigae vya gypsum, zina aluminium. Ni shule za mfano. Lakini pia hajatuacha mbali kwenye maji, ametupatia bilioni 12 ambazo zimetekeleza miradi mbalimbali. Kule Kisesa unakoelekea kuna bilioni 3.5, tenki kubwa la cubic mita milioni 5 linakamilika na watu wa Kisesa hawatapata tena shida ya maji. Lakini ametupatia kutengeneza miradi mbalimbali, Mwamabanza, Mwalina, Salongwe ya maji imebaki kidogo tukamilika. Huku Nyang'anga, Iseni imebaki kidogo kukamilika. Kule Mahaha tayari sasa hivi tunaunganisha DP ili waweze kuchota maji. Hapa Magu hawatudai. Abamaywe abalabire bali bakikorwe haha babira babiki. Kazi kubwa Mheshimiwa Rais ameifanya. Lakini Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, itoshe kusema kwamba mwaka huu wa fedha Mheshimiwa Rais ametutengea fedha kwa ajili ya stendi na soko letu. Ametutengea mradi mkubwa wa Rutale Rangi ambao utanufaisha vijiji 8 kwa maana ya kata zote tatu. Ametutengea fedha za kujenga mradi wa maji, tunatoa kule Ihale kwenda ile Sayaka pamoja na Sola Bubinza itapata maji ya bomba. Tumehamisha chanzo kwa sababu chanzo tulichokuwa nacho ni kichafu. Tutajenga tenki la cubic lita milioni 2, tutaweka booster pale Sayaka kwa ajili ya kupeleka vijiji 19 vya tarafa ya Ndagalu. Samia oye! Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, sisi chama na serikali na halmashauri Magu tuko salama. Mapato ya ndani milioni 430 zimekwenda kutekeleza miradi mbalimbali ya wananchi ambayo imeanzishwa zahanati pamoja na shule za msingi. Itoshe kusema wewe unatosha, Samia anatosha, awamu hii zitajana kupitiliza. Mungu akubariki sana. Magu oye!
Baada ya kusalimiana na wananchi wa wilaya ya Magu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa ndugu Stephen Masato Wasira alielekea jijini Mwanza. Nikiripoti kutoka hapa Mwanankanda wilayani Magu mkoani Mwanza, mimi ni Dominic Bubeshi wa Tuntume Media.